Yes, bwana, kwenye line niko na Platform, msanii wa muziki wa kizazi kipya ambaye sasa hivi anaweza kusumbua na tunaona jinsi anavyosumbua na tunajua kabisa sasa hivi yuko kwenye penzi zito na bidada Ruby. Platform, mambo vipi?
Bwana poa kabisa bro, kwema?
Kwema ndugu yangu, mzima wewe?
Wa afya kabisa ndugu yangu, sijui mjengoni hapa.
Bwana, hapa mjengoni si tuko vyedi kabisa. Pande zipi sasa hivi mzee wangu?
Hapa niko maskani hapa nimetulia.
Vipi kuhusiana na kazi umeonaje, na mapokeo ambayo ya watu wameweza kukupokea?
Comeback imekuwa nzuri na kubwa na namshukuru Mwenyezi Mungu wa Tanzania ameweza kunipokea vizuri. Mapokezi ya kipekee ambayo sikuyategemea pia kuyapata. Yeah.
Nini kimekusababisha Platform kuingia kwenye mahusiano na Ruby? Je, ni kupushi muziki wako ama ni mapenzi tu ambayo yameamua kutokea ama hakuna mapenzi kati ya watu nyinyi wawili? Leo nataka tufahamu hili.
Mimi na Ruby nadhani kilitukutanisha mapenzi kwanza. Yes, ndio kazi baadaye zikatokea, lakini before ya hapo kuna kazi tulishafanya ambayo ilikuwa ni katu, kwa hiyo katu nayo ilikuwa ishafanyika tayari. Kwa hiyo hata ukiwa kwenye mapenzi pia kutoa wimbo mwingine kama wa Mtamu, kwa hiyo ilikuwa ni mwendelezo tu wa sehemu ya kazi yetu mimi na yeye.
Okay. Na wewe na Ruby mpaka sasa hivi bado mpo kwenye mapenzi ama tayari mmeweza kuachana?
Sasa hilo nadhani nimwachie yeye alijibu, nadhani itakuwa better zaidi sababu
Why yeye, kwa nini sio wewe Platform?
la sijajua, unajua kila mtu ana chaguo lake au ana maamuzi yake. Kwa hiyo nadhani yeye akiliongelea hilo zaidi itakuwa vizuri, kwa sababu mimi sijawahi kusema sehemu yote kwamba nimeachana na Ruby ama sipo kwenye mahusiano na Ruby. Sijawahi kusema hicho kitu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi ninachofahamu niko naye, kwa hiyo labda yeye ndo ajibu sasa hilo swali.
Okay, wewe lakini mnawasiliana labda wewe na Ruby, na mara ya mwisho kuwasiliana ilikuwa ni lini?
Mara mwisho ilikuwa jana usiku.
Ni kitu gani labda mlizungumza?
Ni vitu vya maisha ya kawaida tu, tulikuwa tunaelekezana hivyo. Kwa hiyo yeah.
Okay. Nimeweza kuuliza swali hili kwa sababu leo bwana Ruby kwenye Instagram yake, kwenye Insta story ameweza kusema kwamba leo najisikia kuwa mkweli wa kila kitu. So, kuna mmoja ya shabiki ambaye aliuliza swali akasema kwamba ni kweli wewe na Platform mmeachana?
Yeah, sure.
Alimuuliza Ruby na Ruby akamjibu hivi, hakuna mapenzi, akaweka slash mahusiano ni kazi tu, yani hakuna mapenzi wala chochote kinachoendelea kati yake wewe na yeye, yeye na wewe, bali ni kazi tu.
Yeah.
Sasa wewe unatuambia kwamba bado upo kwenye mahusiano na Ruby na Ruby anatuambia kwamba hana mahusiano na wewe. Mbona mnatuchanganya?
Yeye kama basi ameshaweka hivyo official kwamba hana mahusiano na mimi, basi acha tuiweke hivyo, iwe hivyo. Lakini mimi sikuwahi kutamka sehemu, kwa sababu ni hata mimi mwenyewe nilijiambia kwamba siwezi kuachana na Ruby, labda yeye ndo hajaniacha. So kama ameshaiweka wazi kwamba hatukuwahi kuwa kwenye mahusiano, it's fine. Yeah.
Una comment gani juu ya jibu ambalo amelitoa? Kwa sababu kusema kwamba hampo kwenye mahusiano lakini wewe bado unafahamu hilo, huoni kama inakuwa inakuchanganya hivi kwa namna moja ama nyingine?
Sasa yani hapo ulivyoniambia sasa ndo inabidi na mimi nikafuatilie nione kwenye hiyo Insta story katika hizo baadhi ya question alizokuwa anaulizwa niangalie. After hapo mimi pia nitakuwa najua kwamba okay, kumbe nipo upande huu, sasa inabidi niangalie vitu vyangu. Kwa hiyo kama ameshaiweka hivyo ni official, hayupo na mimi, basi nimelipokea.
Okay.
Yeah.
Tunafahamu kwamba Platform tayari ulikuwa kwenye mahusiano na Ruby. Je, Ruby ni mwanamke wa aina gani labda ulivyokuwa naye kwenye mahusiano wewe, jinsi ulivyokuwa unamuona?
Ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye pia anasikiliza. Ni mwanamke pia ambaye ana imani na mtu ambaye yupo naye, na ni mtu ambaye anapenda sana. Kwa hiyo ni mwanamke mzuri, hana tatizo. So hivyo, yeah.
Okay bwana, ndugu yangu Platform, ni kitu gani ambacho labda umeweza kujifunza toka umeweza kuwa kwenye mahusiano na yeye pia?
Kwanza unajua si kitu kidogo, kwa sababu ukiangalia tupo kwenye industry, kwa hiyo kuna vingi vina happen. Kwa hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza pia kuwa kwenye relation na yeye, because tuseme na mtu kama yeye, kwa sababu mimi sijai kudate na watu wa industry. Kwa hiyo kuna kitu kipi ambacho nimejifunza. Kwa hiyo Nimepata experience ya vitu vingi kupitia yeye pia.
Okay.
Yeah.
Labda haikukutisha ile Ruby ameachana na Kusa, then mara akaja Mose Iyobo, mara wewe. Hiyo haikukupa shida kidogo, labda kukaa chini kufikiria kwamba kwa nini ameamua kuachana na hao na kuwa na mimi?
Hapana, mi nilichoangalia ni kwamba time hiyo niko naye basi it's fine, wa kwangu. Sikutaka kuangalia nyuma ametoka wapi, amefanya nini, you know. Niliangalia muda huo kwamba nimepewa mimi time hii, basi ni wa kwangu, wacha tuendeleze kinachoendelea. Kama Mwenyezi Mungu atajalia basi mambo mengine yafuate. Kwa hiyo kama nimeshatamka hivyo hayuko na mimi, fine.
Okay, na wewe na Ruby mnaishi pamoja au kila mtu anaishi kivyake?
Kila mtu ana kwake, lakini tulikuwa anakuja kwangu, anaenda kwake hivyo, kwa hiyo kila mtu ana sehemu yake. Yeah.
Bwana, mimi nakutakia sana siku njema ndugu yangu Platform, asante sana kwa time yako kaka.
Shukrani pia bro.
Okay, siku njema.
Yeah.